Naitwa Shabani Itutu, mwenyekiti wa ADC Taifa.
Sawa, Shaban Itutu.
Asante. Swali langu moja tu ni kwamba wao ni polisi wanaozuia uhalifu, lakini tumeona wakifuatilia masuala mengi sana zikiwemo picha mjongeo, kama kuna watu wametenda makosa na wanawakamata. Lakini chaguzi zilizopita zipo picha mjongeo zilikuwa zinaonyesha baadhi ya watu wamevaa nguo kama za kwake wakiwa na kura bandia na wakidumbukiza kwenye masanduku na hawajachukuliwa hatua mpaka leo. Nataka kujua kutoka kwake, kama mmekuwa mkifuatilia picha mjongeo na mkaweza kuwakamata watu picha mjongeo, ni kwa nini mpaka leo wale waliokuwa wamevaa nguo kama za kwako waliokuwa wanaonekana wanakula feki hawajawahi kukamatwa? Asante.
Asante. Swali la pili.
Haya yanayotokea ni kweli jeshi la polisi haliwajui hao wanaoteka watu, wanaoumiza watu, wanaopoteza uhai ambao ni uhai wa Mwenyezi Mungu. Na mfano dhahiri, tarehe 14, niseme uchaguzi uliopita, sababu tunajifunza uchaguzi uliopita, 14 ya Oktoba 2020, jeshi la polisi lilishirikiana na mimi binafsi tukawakamata watu wanne, mmoja akatoroka, watatu wanaojiita wasiojulikana, wakasema wao ni usalama wa taifa, lakini baadaye usalama wa taifa ukakataa. Je, wale waliokamata tarehe 14 Oktoba 2020, jeshi la polisi, ile kesi imeishia wapi mpaka leo?
Kwa majina naitwa Dorisia, ni katibu idara ya uhamasishaji taifa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Swali langu naenda kumuuliza Mheshimiwa Muliro, tunapoelekea kipindi hiki cha uchaguzi, hasa zaidi ndio jicho letu tuelekeza, zipo kauli mbili ambazo zinakinzana. Oktoba tunatiki, lakini no reform no election. Unajua tarehe 29 tunao uchaguzi, lakini kuna baadhi ya watu tarehe 29 hiyo hiyo jiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye maandamano. Sasa nyie kama jeshi la kulinda usalama wa taifa hili, mmejipanga vipi kukabiliana na hizo hoja mbili na kuhakikisha mnaingia mezani kabla vurugu hazijatokea, tupate suluhisho la hilo?
Mama.
Asante.
Bane. Anaongelea masuala ya kusimamia sheria, picha mjongeo, askari kura bandia. Kura bandia. Ameona kwenye picha mjongeo. Nadhani picha mjongeo mnaziona sana sasa hivi. Nadhani wakati ule tulikuwa bado tunajua haya makosa ya kimtandao yakoje. Kwa hiyo taarifa zile za kwenye picha mjongeo zinahitajika kuchunguzwa. Zina kweli au sio za kweli. Nikitaka kumfanya Mheshimiwa Mbatia hivi hivi kwa mwanaume kwa kutumia sayansi na teknolojia ya aina ile, naweza nikamfanya kwa kutumia na nikaitembeza. Sasa swali linabaki, je, huyo Mbatia ambaye namzungusha pale ndio mwanamke mwenyewe au sio yeye? Na mmeshuhudia kadhaa jinsi mambo yanavyofanyika sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikitaka kukushambulia kwa aina nayotaka, ambalo ni swala, ni kosa la kijinai, naweza nikakufanyia. Nikitaka kumfanya Mheshimiwa Mbatia yuko uchi na mwanamke, nyumba ya kulala wageni, naweza nikaizungusha. Kwa hiyo kama huna utulivu wa kiuchunguzi utasema Mheshimiwa Mbatia kulala wageni na mwanamke X au Y au Z. Kwa hiyo kwa kukujibu Bwana Shabani kwamba uliona polisi wakiwa bandia na ikawa inazunguka kama picha mjongeo, nadhani kwa kifupi naweza nikakujibu katika mazingira ya namna hiyo. Sisi tunapokuwa tunashughulika na masuala ya sheria, tuna principle kwamba nobody is above the law, hakuna aliye juu ya sheria, na mara kadhaa umeshuhudia tunafanya nini kwa askari wetu wakifanya nini.
kuhusiana na makosa. Askari akifanya makosa mara kadhaa, fuatilia rekodi, matukio hata kama yanatuchafua sisi, tunachukua hatua. Kwa hiyo ukiona hakuna kilichofanyika, manake sio cha kweli. Swala la mheshimiwa Dhamiri Moro Inas, yani anataka kujua yanayotokea ya utekaji. Hivi jeshi alijui? Mimi nadhani mkitufuatilia mara kadhaa, kama hatujui tusingekuwa tunakamata baadhi yao. Labda baadhi ya kesi tu hazijafika mwisho katika ufuatiliaji wake, lakini mara kadhaa zipo taarifa watu kutekwa, ziko taarifa mbalimbali za watu kuuawa wakiwa wametekwa, ziko taarifa mbalimbali za watu kufanywa hiki au kile. Tumekuwa tukifuatilia na kutoa taarifa zake kama matokeo, kufahamu na kufuatilia na kuwakamata wahusika. Kesi mbalimbali, na kwenye mdahalo leo Tanganyika Law Society nilieleza wakati wakiniuliza watu, mimi nilimtajia kesi za watu 37 ambazo nazifahamu, ambazo najua jeshi limefuatilia na likapata matokeo, zikiwemo sababu tofauti na mtizamo wa watu kwamba watu wanatekwa kisiasa. Sababu tofauti ukifanya investigation katika matukio haya ambayo ni makosa ya kijinai. Kwa hiyo kwamba itakuwaje, kusema kweli hatujui, tunajua kwa sababu watu si wanaripoti. Mbona hatuoni matokeo? Matokeo yapo, ila matokeo sasa mtu anakuwa amejiconfine specifically, anataka matokeo ya X, Y na Z. Lakini watu wengi tu wamepatikana na wengine wamepatikana wakiwa wameshakufa kwa sababu mbalimbali. Waganga wa kienyeji wanashiriki kesi za kudhulumiana. Unakuta mtu kamfunga kaenda kamtupa, peleleza. Kesi za Mwanza mlipata majibu, kesi za Dar es Salaam hapa mliona kina kule huko wapi huko Mbezi kule mliona alivyokuwa anachukuliwa na wale wahuni. Lakini sio afisa usalama wala sio watu gani. Na kwenye penal code ipo kujipersonate, kujifanya mtu ni mtu fulani kumbe sio, ni kosa la kijinai lipo. Tunatiki hatutiki, no reform no election. Sisi jeshi la polisi kauli tunachukulia na tunazifuatilia kwa karibu sana. Ukisema no reform no election based on what? Mimi ni msimamizi wa sheria. Mimi siendi kwa mambo ya mtaani. Ukisema kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, mimi nakuuliza kwa sheria gani? Yaani ili iwe hivyo kwa sheria gani? Ili iwe hivyo kwa sheria gani? Ukishindwa kunieleza kwa sheria gani, mimi siwezi kukupa fursa ukafanya hicho unachokipanga na kukunyima ile, maana yake ndio jukumu langu. Mimi nitasimamia sheria kwamba wewe unataka kufanya nini, kwa kitu gani. Nitaichukulia kwamba unataka kufanya kutenda kosa. Haya, tunatiki. Kutiki maana yake nini? Kwa hiyo kila kwamba Oktoba tunatiki, maana yake wanafanya yani wana kutiki si okay, also kwa tafsiri ya alama, based on what? Based on the constitution. Kwamba tunatiki kwa kuzingatia nini? Katiba. Sasa kama katiba inakwambia Oktoba utafanya hiki na wakafanya, sasa ni kosa. Kwa hiyo sisi tunafuatilia kwa karibu sana hizi kauli zote kwa karibu sana. Na kusema kweli, kwa kumalizia ni kwamba kuna baadhi ya kauli tunazishuhudia kama viashiria vya dalili za kukosekana kwa amani kule. Kwa hiyo hatuchukulii kiwepesi na kukuacha tu unaimba, tunafuatilia kwa karibu sana. Ndio maana ukipitiliza tunachukua hatua. Tunachukua hatua. Nimalizie tu kwa kusema Jeshi hili professionally sasa hivi kwa kweli vijana wenu wako vizuri. Hicho ndio kitu nataka kuwahakikishia. Jeshi la Polisi la Tanzania. Kila asubuhi naingia, naangalia Kampala, naangalia Nairobi, naangalia Lusaka, naangalia Joburg na Harare, naangalia. Sasa kwa sababu sisi tuko hapa hatujijui, tunaona kama hakuna kitu. Lakini wanaotembea wanajua. Wanaotembea wanajua. Na nasema jeshi la polisi Tanzania limejipanga vizuri, na sita kusema huu uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu. Siwezi kusita kusema hayo maneno. Asanteni.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.